Kubwa zaidi katika ukanda wa kimichezo ni ligi kuu soka Tanzania bara, michezo ya 9 kwa timu zote kuelekea kuchezwa katika juma hili. Siku ya kesho utashuhudiwa mchezo wa mabingwa watetezi Simba Sports Club wakiwa kule Kagera wakialikwa katika mchezo wao huo mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Moja ya taarifa kutoka katika vyanzo vya ndani juu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kuhusiana na kocha Pablo Franco kuwatema wachezaji watatu. Taarifa yenyewe inaeleza, taarifa kutoka ndani ya Simba zinasema kocha Pablo Franco aliwasilisha ripoti akiweka bayana alichokiona tangu alipotua klabuni hapo, huku akitaja majina ya kufyeka na vitu vinavyotakiwa kuboreshwa, ikiwamo wachezaji wapya watatu ambao ni wakali kuliko waliopo kwa ajili ya michuano ya ndani na ya kimataifa. Inaelezwa kuwa huenda Simba ikaachana na wachezaji watatu wa kigeni wanaoweza kutolewa kwa mkopo ili nafasi zijazwe na watatu wanaotakiwa, huku wanaotajwa ni beki wakati Pascal Wawa, Duncan Nyoni na Pape Ousmane Sakho. Simba imetinga makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuongoa Red Arrows ya Zambia, na kocha Pablo anataka kuhakikisha inafika mbali zaidi kuliko msimu uliopita katika ligi ya mabingwa Afrika. Nakumbukwa msimu uliopita Simba walifika katika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo msimu huu ni kufika zaidi ya robo fainali kwa maana ya nusu fainali na ikiwezekana kwenda kucheza fainali ya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Taarifa zaidi zinasema Pablo, ambalo tayari limeshafunguliwa, ametaka kiungo mshambuliaji mwenye uwezo zaidi. Pia amependekeza washambuliaji wakati watakaocheza pacha, yani namba 9 na namba 10, wenye uwezo mkubwa wa kutupia nyavuni kuliko Meddie Kagere, John Bocco na Chris Mugalu. Hiyo ni taarifa juu ya masuala mazima ya usajili ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Hakikisha umesubscribe, like na kushare taarifa zote ambazo tunakufikishia.